Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mwili unapokosa kinga imara unakuwa katika hatari ya kushambuliwa na kila aina ya magonjwa, lakini nanasi lina sifa ya kukabiliana na hali hiyo. Hivyo nanasi ni moja kati ya matunda yenye vitamini, madini na virutubisho vingi vinavyoupa mwili nguvu na kuepuka kushambuliwa na maradhi. Tunda hili la nanasi ni mojawapo ya matunda yanayopendwa sana. Ni matunda yana maji mengi na ladha iliyo kamili. Hivyo ni vizuri kuweza kuchagua tunda hili kwa sababu lina faida kubwa nyingi sana katika kuwezesha na kuboresha afya yako. Cha msingi zaidi, nanasi hutumika kama dawa ya kulinda mwili wako. Pia kimeng'enya cha bromelain ambacho hupatikana kwa wingi kwenye tunda hili hufanya tunda hili liwe muhimu sana katika kujenga na kuimarisha kinga ya mwili. Ili upate kinga dhidi ya maradhi kwa kula nanasi, unashauriwa kula tunda hili kabla au baada ya kula mlo wako. Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa lishe husema ni muhimu kula matunda kabla ya mlo mkuu. Na sasa hebu tuangalie faida za kutumia tunda hili la nanasi au kunywa juisi yake. Na faida ya kwanza, husaidia katika usagaji wa chakula. Nanasi lina virutubisho vinavyowezesha mfumo wa usagaji wa chakula tumboni kufanya kazi yake ipasavyo. Mfumo huu unapowezeshwa kufanya kazi yake vizuri, hivyo mtu huweza kupata choo laini na kwa wakati kama inavyotakiwa. Na faida ya pili, huimarisha kinga ya mwili. Nanasi linaaminika pia kuwa miongoni mwa matunda yenye vitamini C kwa wingi, ambayo kazi yake ni kuupa mwili kinga dhidi ya wavamizi mbalimbali, yani free radicals, ambao wanapoingia mwilini kazi yao ni kuharibu chembechembe hai za mwili. Vitamini C inaaminika kuwa na uwezo mkubwa wa kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Mwili huwa na uwezo wa kujikinga dhidi ya magonjwa madogo madogo kama vile mafua, kikohozi, homa na maambukizi mengine. Na faida ya tatu ni chanzo cha madini. Mbali ya kuwa ni chanzo kizuri cha vitamini C, nanasi pia ni chanzo kizuri cha madini aina ya manganese, ambayo inaaminika kuwa na uwezo wa kuboresha ufanisi wa vimeng'enyo mbalimbali vya mwili vikiwemo vya kuzalisha nishati na kinga. Na faida ya nne, husaidia kuimarisha nuru ya macho. Inawezekana karoti ikawa ndiyo inajulikana na watu wengi kuwa ina uwezo wa kuimarisha nuru ya macho, lakini nanasi nalo pia lina uwezo mkubwa wa kuimarisha nuru ya macho. Ulaji wa tunda hili na matunda mengine kiasi cha milo 3 kwa siku kunaondoa hatari ya kupungua kwa nuru ya macho kwa asilimia 36 kwa watu wazima. Mara baada ya nanasi kumenywa na kukatwa vipande, linatakiwa kuliwa mara moja. Iwapo litahifadhiwa kwenye jokofu kwa ajili ya kuliwa baadaye, njia sahihi ya kuhifadhi ni kuliweka kwenye chombo chenye mfuniko. Hii husaidia kuhifadhi virutubisho vyake kwa kipindi cha hadi siku 5 bila kupoteza ubora wake, ikiwa pamoja na ladha. Unaweza kula vipande vya nanasi au juisi yake ukitaka. Na faida ya tano, husaidia kupunguza uzito. Nanasi limejaa virutubisho muhimu ambavyo vinahitajika mwilini. Uzuri wa vyakula vilivyojaa virutubisho ni kuwa vinafanya unajisikia umeshiba bila kula kalori nyingi. Hii ni njia mbadala ya kuhakikisha uzito wa mwili wako unabaki kuwa na afya huku wakati unaendelea kula vizuri. Na faida ya sita, lakini pia husaidia kuondoa uvimbe. Nanasi ina kimeng'enya kinachoitwa bromelain kinachosaidia kutibu vitu mbalimbali mwilini, lakini ni madhubuti kwa kupunguza uvimbe wa ngozi kutokana na maambukizi au vidonda. Bromelain ni madhubuti pia katika kupunguza maumivu ya viungo au uvimbe sugu. Kimeng'enya hiki pia kina kemikali zinazosaidia kuangamiza seli za uvimbe mwilini. Lakini pia kuna baadhi ya faida nyingine za nanasi. Na faida ya kwanza, tunda hili husaidia kutengeneza damu. Faida ya pili, nanasi husaidia kuimarisha mifupa, meno, neva na misuli. Na faida ya tatu, tunda la nanasi hutibu matatizo ya tumbo. Na faida ya nne, hutibu matatizo ya bandama. Hivyo unashauriwa kuwa tunda hili la nanasi lina sukari nyingi sana, na ni vizuri kula vyakula kama hivi kabla ya kufanya zoezi ili kuupa mwili nguvu, sababu inapunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Inabidi uwe makini tu kama una matatizo ya kisukari au unadhurika na sukari nyingi, Sababu nanasi linaweza kukuletea madhara zaidi ya faida. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho makala hii ya tunda la nanasi, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututazama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.